إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allah subhanahu wa ta'ala atupasha habari katika aya hii kwamba yeye subhanahu wa ta'ala na malaika wake ni wenye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Abu al-Aliyah: salatullah thanauhu alayhi 'inda al-malaika, wa salatu al-malaika ad-du'a. Abu al-Aliyah akitafsiri maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kumswalia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, yasema hiya thanauhu 'inda almalaika, ni kule kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake na kumwadhimisha mtume wake mbele ya malaika. Wa salatul malaika, na swala ya malaika kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, ad-du'a, ni kule kumwombea mtume sallallahu alayhi wasallam azidi kusifiwa na kuadhimishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, aya hii yatuonyesha sharaf na utukufu aliyokuwa nao mtume sallallahu alayhi wasallam. يقول الإمام القرطبي رحمه الله: هذه الآية شرف الله بها رسوله صلى الله عليه وسلم حياته وموته. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza kwayo mtume sallallahu alayhi wasallam katika uhai wake na hata baada ya kufa kwake. Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza mtume wake alayhi salatu wassalam kwa aya hii. وقال الإمام السعدي أيضا رحمه الله: فيها تنبيه على كمال رسول الله صلى الله عليه وسلم ورفعة درجته وعلو منزلته عند الله وعند خلقه ورفع ذكره صلى الله عليه وسلم. Katika aya hii fiha tanbihun, kuna uzinduzi na kuzinduliwa Waislamu Ala kamali rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, juu ya ukamilifu wa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa rif'ati darajatihi, na kunyanyuliwa daraja yake, wa uluwi manzilatihi, pia kuna kuzunduliwa Waislamu juu ya upeo wa juu wa manzila ya mtume sallallahu alayhi wasallam inda Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa inda khalqihi, na mbele ya viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Manzila ya mtume sallallahu alayhi wasallam ipo juu. Wa raf'i dhikrihi alayhi salatu wassalam, na kunyanyuliwa utajo wake mtume sallallahu alayhi wasallam, ukawa utajo wa mtume sallallahu alayhi wasallam sio kama utajo wa kiumbe chochote katika ulimwengu huu. ويقول الإمام ابن كثير رحمه الله: والمقصود من هذه الآية أن الله تعالى أخبر عباده بمنزلة عبده ونبيه صلى الله عليه وسلم عنده في الملأ الأعلى، بأنه يثني عليه عند الملائكة المقربين، وأن الملائكة تصلي عليه صلى الله عليه وسلم. الإمام ابن كثير katika tafsiri ya aya asema, والمقصود من هذه الآية, na makusudio ya aya kama hii, anna Allah ta'ala, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akhbara ibadahu, amewapa habari waja wake katika majini na binadamu, amewapa habari waja wake katika majini na binadamu, bimanzilati abdihi wa nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, kwa manzila na cheo na daraja ya mja wake na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, indahu, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, fil mala'il a'la, katika malaika walioko juu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, biannahu yusni alayhi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu na kumwadhimisha mtume sallallahu alayhi wasallam inda almalaikati almuqarrabin, kwa malaika walioko karibu na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna almalaika, na kwamba malaika tusalli alayhi sallallahu alayhi wasallam, ni wenye kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah azidi kumsifu na kumuadhimisha mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihil amin, نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال الشيخ المفسرين الإمام الطبري رحمه الله: يقول تعالى ذكره: يا أيها الذين آمنوا ادعوا لنبي الله صلى الله عليه وسلم وحيوه تحية الإسلام. الإمام الطبري رحمه الله akitafsiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, asema yaqulu ta'ala dhikruhu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa umetukuka utajo wake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ud'u linabiyillahi sallallahu alayhi wasallam, muombeeni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala amsalie kwa kumsifu na kumuadhimisha mbele ya malaika.
Wahayyuhu tahiyata alislam, na mumsalimie na mumwamkue kwa maamkuzi ya Kiislamu. Ibadallah, hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi Waislamu, kwa waumini, juu ya kumsalia bwana huyu mtukufu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. يقول الإمام ابن كثير رحمه الله في تفسير هذه الآية: أمر تعالى أهل العالم السفلي بالصلاة والتسليم عليه صلى الله عليه وسلم ليجتمع الثناء عليه من أهل العالمين العلوي والسفلي جميعا. الإمام ابن كثير رحمه الله أسيما katika tafsiri aya hii, amara ta'ala, amewaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ahla al-alam as-sufli, watu ama waja walimwengu wa ulimwengu wa chini, minan nas wal jinn, katika watu na majini, bisalati wataslimi alayhi, kwa kumswalia na kumsalimia Mtume sallallahu alayhi wasallam, liyajtami'a athanau alayhi, ili kupatikane mkusanyiko wa kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kupatikane sifa kochokocho, sifa kedekede kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ahli alalamin alulwi was-sufli jami'a, kutokana na watu ama walimwengu wa ulimwengu wa juu, min almalaika walalamin as-sufli, na katika walimwengu wa ulimwengu wa chini, watu na majini, jami'an, wote wamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumswalia alayhi salatu wassalam. Ibadallah, kama tunavyojua sote, al-amru yaqtadi al-wujub, maamrisho yanalazimishwa kutekelezwa. Amri iliyokuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu kwetu sisi kuitekeleza amri kama hii, bali kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada kama hii ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni ibada adhim, ibada tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu az-zahid al-kabir Sahl ibn Abdullah التستري رحمه الله تعالى: الصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم أفضل العبادات، لأن الله تعالى تولاها هو وملائكته وأمر بها المؤمنين، وسائر العبادات ليس كذلك. سهل بن عبد الله التستري رحمه الله asema kutueleza utukufu wa ibada kama hii ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-salatu ala Muhammadin, kumswalia Muhammad mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, afdalul ibadat, ni katika ibada zilizokuwa bora kabisa zenye fadhila nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Lianna Allah tawallaha huwa wa malaikatahu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amechukua jukumu yeye na malaika wake, amechukua jukumu yeye na malaika wake. Wa amara biha almu'minin, kisha akawaamrisha waumini kuitekeleza ibada kama hii. Wasairu libadati laysa kadhalik, na ibada zingine zozote sio kama hivyo. Swala umeamrishwa wewe kuswali, funga umeamrishwa wewe kufunga, zaka umeamrishwa wewe kutoa zaka, haj umeamrishwa wewe kwenda hija, lakini kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuanzia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake, kisha waja waumini wakaamrishwa kutekeleza ibada kama hii. Ibadallah, katika khutba zitakazofuata tutaona jinsi na namna ya kuitekeleza ibada kama hii biidhnillahi alkarim, wal ilmu inda Allah.